Hatua ya kuanzishwa kwa mradi wa ujenzi wa chuo kikuu na hospitali katika eneo bunge huko Mwatate, kaunti ya Taita Taveta inalenga kutoa ajira, elimu na huduma za afya kwa wenyeji. Hata hivyo, licha ya vuta ni kuvute ya baadhi ya viongozi wanaopinga mradi huo, wakazi zaidi ya 500 tayari wamepata ajira katika mradi huo ulioanzishwa na wakazi wanaoishi ughaibuni. Keith Simiyu ametutumia taarifa ifuatayo.
Kuna borehole imechimbwa hapa huko chini.
Ni kijiji cha Mtwa Mwagodi hapa Mwatate. Tunawakuta kina mama hawa wakitayarisha chamcha kwa wafanyikazi hapa. Dakika chache tu baadaye, wafanyikazi wanaanza kumiminika hapa kwa chakula chao, wanakiita pure.
Mimi nimefanya kazi hapa kwa muda wa kama mwaka mmoja na nusu, na katika hii kampuni nimefaidika sana tena sana, japokuwa iko na msukosuko, lakini kuna vile imetufaidisha. Imenisaidia, nalea mtoto, nalisha familia yangu, nasomesha mtoto kupitia tu hii kazi.
Manufaa ambayo nimefaidika kwa kufikia saa hii ni kuwa yani watoto hawapati shida. Kama ni school fees tunalipa tu vizuri.
Wanapomaliza chamcha wanarejea kazini, eneo hili likiendelea kutengenezwa, kwani ujenzi wa barabara na nyumba uko mpangoni. Mradi huu ukitarajiwa kuanza wakati wowote sasa.
We have used over 1,000 man hours. So that is briefly, when you come to calculate upande wa pesa, it's almost a million shillings zimekula tukiwa tumefungua bush clearing peke yake.
Hii ni project ambayo inaanza na ujenzi wa nyumba, ujenzi wa barabara, na katika hizo zote tunahitaji natural materials.
Kufikia sasa idadi kubwa ya vijana na kina mama wameajiriwa katika mradi huo, hatua ambayo imewahusisha kikamilifu, huku wakitaka viongozi wa eneo hilo kuunga mkono mradi huo ambao ni kitega uchumi kwa jamii.
Kupitia diaspora tunaona kuna vijana tayari wako kazi, na najua itakapofunguka zaidi kuna vijana zaidi watapata kazi.
Majukumu mengi sasa ni ya wamama. Sasa tukifanya kazi kama hapa, mshahara tukipata, tunalisha familia na tunajifaidi kwa mambo mengi.
Starting December, we target to open our site, employing up to 1,000 to 2,000 employees.
Aidha, kamati simamizi ya ardhi ya Ndarabi ambapo mradi huo unaendelezwa wameweka wazi kuwa wamekuwa na makubaliano na wanachama wake.
Tumejaribu tuwezavyo kuhakikisha tumefuata sheria ambazo zile zinahitajika kufuata kwa mambo na lands, na tushamaliza karibu ya kila kitu.
Right now we are working with a plan that in September the buildings be up and students be in class. If it's adjusted, it will go to January.
Kufikia sasa mradi huo ulioko kwenye ardhi ya zaidi ya ekari 1500 unaarifiwa kutumia zaidi ya dola milioni 6 na ni mwamko mpya kwa jamii ya Taita Taveta. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.